By the way, Flora, wewe ushawahi kumcheat mpenzi wako?
Mhm. Ndio.
Tunu, ushawahi kucheat? Eh?
Ah, kidogo.
Yes, by the way, karibu sana katika Fim Online. Niko na warembo, au sio? Naitwa nani?
Mhm. Flora.
Naitwa nani?
Tunu.
Mambo?
Poa.
Mambo.
Poa.
Ulishawahi kuwa katika ndoa?
Hapana, nipo kwenye mahusiano.
Mahusiano mara ngapi?
Mara tatu.
Ndoa,
Hapana.
mahusiano
Mara kadhaa hivi.
mara ngapi?
Sikumbuki mara ngapi na mara kadhaa.
Ah, okay, kuna issue ambayo tumekuja hapa kuizungumza kwamba kwa nini ndoa nyingi zinavunjika au kwa nini wanawake wanachiti katika mahusiano. Kwa hiyo by the way, nahitaji kujua kwamba vitu gani ambavyo vinapelekea wanawake wachiti kwenye ndoa zao, au sio? So karibu sana katika Fim Online na hii ni life coaching. By the way, tutaweza kujulishana mambo mbalimbali cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi na life coaching, some stuff like that, au sio? Flora,
Mm.
ushawahi kuwa single
Yes.
kwa muda gani?
Miezi 6.
Wewe unaelezeaje ile time ya kuwa sober au kuwa single?
Ah, ni mbaya. Kuna muda kuna vitu unavimisi.
Vitu gani hivyo?
Hug. Romance.
Okay. By the way, ushawahi kuwa single?
Ndiyo, nishawahi kuwa single.
How many times?
Kama mwaka hivi, miezi 8.
So, yani ile ukizungumzia ile single time kwamba uko sober, yani kwamba kipindi cha kuwa single ulikuwa unajisikiaje?
Kipindi cha mwanzo nilikuwa najisikia vibaya, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nikawa najisikia vizuri kwa sababu nakuwa happy, nakuwa yani siambiwi yani kukemewa kemewa, siambiwi mara nipangiwe, mara nini, kwao nikawa happy. Nikawa najisikia vizuri.
So kipi ambacho ulikuwa unakimiss kipindi ambacho ulikuwa single?
Kipindi ambacho nilikuwa nakimisi, nilikuwa namisi tu yale mazoea. Unakuta mtu umemzoea, labda kitu hichi kafanya hivi.
Mazoea.
Lakini baada ya kuzoea na mimi ule nanilii, nikazoea pia kuwa single.
Ah, okay. By the way, nahitaji kuzungumzia ile single and searching. So single and searching kwamba sometimes upo single lakini kuna time kwamba unahitaji kusearching. Baada ya wewe kuwa single Flora, ilikuchukua muda gani kwamba kumpata boyfriend mwingine kusema kwamba okay, huyo bwana ni soulmate, labda huyu tumematch, ilikuwaje yani?
Mm. Kwenye
Kusearching yani kumtafuta.
kumtafuta yani mwingine, huwa anaangalia mambo machache machache. Mtu ambaye anaweza kunihudumia, mtu ambaye ana show love, yani ananipa muda, anakuwa si mtu yule ambaye yani anakasirika kwa kitu kidogo. Mtu ambaye kama hataki kitu hiki nifanye, basi atanielekeza. Yes. Nikiona haupo hivyo, unapita hivi na mimi napita hivi.
Aya, okay, by the way, kuna vitu gani ambavyo unaviangalia kwa mwanaume kwamba ili aweze kushawishi kwa mtu wako hivi katika mahusiano, labda ku go out date, yani vitu kama hivyo, unaviangalia vitu gani?
Urafiki kwanza, jinsi ambavyo anaweza yani kunifanya nikawa na furaha. So unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye kidogo umelia, kidogo unakuwa na majonzi, unakuwa na mastress. No, hapana. Huwa napenda sana mtu ambaye ananipa furaha. Yani hata kama ndio mwanzoni naweza nisikupende kimapenzi, lakini vile ambavyo utakuwa unanipa furaha kila muda, vile ambavyo utakuwa yani hamna kitu ambacho naweza nikakimiss kwa kuwa na wewe, basi hata upendo wa kimapenzi unaweza ukaja hapo hapo.
Okay, by the way, Tunu, ukiwa single and searching kwamba kuna vitu gani ambavyo unaviconsider kuingia katika mahusiano mengine?
Cha kwanza kwanza mimi naangalia, yaani tuseme ile mtu labda kumkea mtu. Nachoangalia mtu anaweza akanipa vile muda, anaweza akanionyesha upendo wake, kwa sababu huwezi kusema uingie kwenye mahusiano na mtu alafu mtu haonyeshi kitu chochote kwako.
Okay, by the way, tumesema kwamba wanawake wanacheat sana kwenye ndoa, au sio?
Mm.
Wanacheat, lakini sisi kama wanaume tunahitaji kufahamu kwamba reason behind kwamba kipi ambacho kinapelekea wanawake kuwa wanacheat kwenye ndoa zao. By the way, nikianza na Flora, unaweza kuniambia kwamba kwa nini wanawake wanacheat kwenye ndoa ama kwenye mahusiano? Je, vipi ambavyo wanavikosa? Labda kuna factors zingine ambazo zinapelekea hali kama hii.
Cha kwanza pesa.
Cha kwanza pesa. Kwa hiyo pesa inapelekea kwamba mtu ama wanawake wachiti.
Yes. Yes.
Cha pili,
Ah. Cha pili, jamani ujue kuniendo. Ui, yeah, ujue kuniendo.
kwa hiyo mtu ambaye akikuonga akikupa pesa basi utakuwa uchiti.
Yaani nakuwa na hasa huko nje naenda kutafuta nini?
Ah, okay.
Ehe, kama yaani hata mtu aweze kuniuliza hivi Flora ni kipi ambacho umekosa kwangu? Yaani kila kitu niwe nakipata, hata nikianza kufikiria yani hasa naenda huko nje, naenda kutafuta nini?
Lakini kuna watu wengine ambao wanajua kila kitu, mshikaji ana mali, kamnunulia gari zuri la kutembelea, au sio bana, anamkea, lakini sometimes bado mwanamke amekuwa ana cheat. So by the way, wewe unahisi kwamba kitu gani ambacho kinapelekea situation kama hizo?
Unaweza ukawa unamuona mtu kwa nje kwamba very handsome, yani ukimwona hivi ni gentleman na ana pesa, lakini anaweza kuwa hamridhishi mke wake.
Ah, okay.
Yes, so mwanamke anakuwa anaenda kutafuta mtu ambaye ataweza kumridhisha.
Okay, by the way, kwa upande wa Tunu, tumesikia hizi kesi zina trend sana kwamba wanawake huwa wanacheat kwenye mahusiano, au sio? Na wanajua kila kitu. By your experience, wewe unaweza kutuambia kwamba sababu gani ambazo zinapelekea wanawake wanacheat sana kwenye mahusiano ama kwenye ndoa?
Kwa upande wangu, yani kwa ninavyoona mimi, labda ile mwanaume kutompa upendo wa kweli mwanamke wake. Unaweza ukawa una pesa, una kila kitu, lakini ukakosa tu upendo, ukakosa amani. Kwa hiyo unaweza ukahama ile sehemu, ukaenda sehemu ambayo utatafuta amani, utapewa upendo. Hata kama mtu ana pesa, asipokupatia upendo, hamna kitu mnaweza fanya.
Upendo wa aina gani?
Upendo wa kimapenzi,
Mapenzi gani haya?
yani unakuta, yani mapenzi yoyote, mapenzi ya kirafiki, lazima kwanza uanze kumpenda kirafiki, umkubali mtu kwamba jinsi yukoje, unaweza ukamkubali vile. Ukishamkubali ndo upendo utaendelea tu. Upendo wa kimapenzi, upendo wa kirafiki, ndugu, vyovyote vile. Lakini mi sidhani kama pesa itaingia sana, labda inaweza ikawepo, lakini sio sana kwamba mtu akakupa amani ya moyo.
Nimeona kuna watu ambao wamekuwa mara nyingi wanaacha wapenzi wao wenye pesa, wanaenda kwa watu ambao hawana maisha, ni watu wa kawaida tu. Kwa hiyo nahisi pesa ina matter, lakini sometimes pia kama pesa inakuwa kama haimati, kwamba wanawake kuna kitu ambacho waga wanakitafuta katika mahusiano. By the way, Flora, wewe ushawahi kumcheat mpenzi wako?
Ndio.
Eh?
Yes, tena kwa mtu ambaye hata hana pesa.
Ushawahi kucheat?
Ehe, yeah, tena
Mara ngapi?
mara moja.
Tunu, ushawahi kucheat? Eh?
Ah, kidogo.
Sababu?
Sababu yani vile mtu yani unakuta hivi, unajua katika mahusiano kuna kugombana, eh? Asa unakuta vile mtu mmegombana kweli kweli, alafu anaanza kukuonyeshia vitu ambavyo vya ajabu. Sasa ile wewe utasema kwamba kwa nini mtu ananionyeshia hivi? Basi ngoja nijaribu kwenda mahali pengine. Sasa wewe ukijaribu kwenda mahali pengine, yeye ndo anarudi sasa na upendo.
By the way, unahisi kwamba wanaume wafanye kitu gani ili wanawake wasiweze kucheat kwenye mahusiano?
Wanaume tu wawe wafanye labda tuseme wawe waaminifu.
Wewe waaminifu. Shoshoje?
Hata hivyo pia, lakini kikubwa zaidi ni uaminifu.
Eh.
Kwa hiyo yani mtu unaweza ukamkubali tu kwa juu uaminifu na upendo wa dhati.
Aya, Flora, kwa upande wako shosho na uaminifu.
Ah, vyote kwa sababu unajua hata tukirudi kwenye Biblia inasema wanaume waishi na wanawake kwa akili. Mwanamke ndiyo unaweza ukawa mapenzi unamuonesha, pesa unampatia, lakini kwa sababu hauishi naye kwa akili, basi anaanza kukucheat. Kwa hiyo waishi na sisi kwa akili, yani sio kwamba wanavyojiangalia kwamba mimi nimewin sehemu hii, kwamba kila kitu ninacho, basi ndo anaweza kumfanya mwanamke asiweze kucheat. Kwa hiyo waishi tu na sisi kwa akili, vile ambavyo sisi tunataka wanaweza wakaenda kama sisi, na kama kuna kitu tunasema ambako tunaenda ambapo sio sawa, basi wakatuelekeza.
Okay, one more question. How long should a guy last in bed? How long should a guy last in bed? Je, kwamba unahisi kwamba how long should a guy last in bed? Kwamba dakika ngapi zinatosha hivi kwamba on bed?
Kikawaida dakika 7.
Dakika 7. How long should a guy last in bed?
6, 7.
6 7. 15 minutes. Kala vidonge au sio?
Okay.
7,
Dakika ngapi Flora?
7, 10.
7:10 enough.
Yaani kikawaida ni kiubinadamu 7, 10.
Lakini si unaenda kwa mapumziko.
Mapumziko nini? Okay, nilikuwa na Tunu pamoja na Flora katika live coaching ya Fim Online. By the way, tumeweza kudiscuss sababu mbalimbali, wameweza kushare experience na sisi. So cha kufanya wewe guys ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zina trend hapa katika Fim Online. Cha kuongezea Flora, unahisi kwamba mahusiano ili yaweze kudumu kipi kifanyike?
Upendo uzidi, usiache kutafuta pesa.
Okay, one more kwamba unawaambiaje watazamaji wa live coaching ya Fim Online kuhusu mapenzi, unayazungumziaje?
Mapenzi ni mazuri mkipendana, mkiaminiana, mkaelewana, mkajua ni mwenzako anataka kipi. So mnapendana, alafu ukimwambia mwenzako mimi sipendi hichi, yeye anakifanya kile kile ili kukuumiza. Lakini mapenzi ni mazuri jamani. Hasa ukimpenda mtu ukimpata mtu anayekupenda, afu na mkapendana, kwa mapenzi mazuri.
Okay. Anayependeka. Okay jamani, mimi niseme tu kwamba sina la ziada. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye.